Kati ya majeruhi wa shambulizi hilo la siku ya Alhamisi usiku, 56 wanapokea matibabu katika hospitali ya wilaya ya Bungoma, ilhali wanne walihamishiwa hospitali ya rufaa ya Moi mjini Eldoret kwa matibabu maalum. Wahalifu wasiojulikana waliokuwa wamejihami kwa mapanga na rungu walivamia vijiji jirani vya Kitechi na Kimaeti katika eneo bunge la Bumula na vilevile kijiji cha Mayanja katika eneo bunge la Kanduyi na kuwaacha wakazi wa vijiji hivyo, miongoni mwao watoto, na majeraha mabaya.
Ukiangalia ile mbinu hao majambazi wanatumia, tunawaita kama ni local terrorists. Wamefanya sasa kijiji yote imekuwa na wasiwasi. Watu 50 kukatakata usiku moja kwa kijiji imekuwa ni shida.
Seneta wa Bungoma Moses Wetangula ametaka kikosi cha maafisa wa polisi eneo hilo kubadilishwa.
We have had cases where people mention names and nothing happens. From now on, we are putting everybody involved in security in this county on notice.
Kwingineko hapa Nairobi, watu 20 waliponea kifo ingawa na majeraha baada ya jengo moja lililokuwa likijengwa kuporomoka katika mtaa wa Babadogo katika eneo bunge la Ruaraka. Mkasa huo ulitokea mwendo wa saa 7 mchana wakati wajenzi walikuwa wanaendelea na kazi yao ya ujenzi walipokuwa wamefikia orofa ya pili ya jengo hilo.
Karibu to the Shamba Shape Up Safari.
Katika taarifa tofauti, kipindi cha Shamba Shape Up kinachopeperushwa katika runinga Citizen kimejishindia tuzo kwenye ulingo wa tuzo za malengo ya milenia za mwaka huu.
Na tumesikia kuwa kuna mama hapa ambaye anataka usaidizi wa Shamba Shape Up.
Kipindi hicho cha kilimo kilipata tuzo kwa mchango wake wa kuelimisha wakulima na mashirika mbalimbali ya utafiti wa kilimo. Na hatimaye maelfu ya mashabiki wa muziki na vyakula kutoka pwani walitumbuizwa kwenye tamasha kukata na shoka iliyopewa jina la Bahari Night iliyoandaliwa katika mkahawa wa Carnival jana usiku na idhaa ya Bahari FM, mojawapo ya vituo vya redio vya Royal Media Services. Tamasha hiyo iliwapa fursa mashabiki kunengua viuno na kutangamana na wanamuziki wa nyimbo za pwani kama taarab na vilevile watangazaji wa idhaa hiyo. Patrick Injendi, Citizen Nipashe.